Ndugu zangu waandishi wa habari, awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kwenye hafla hii, na tuwakaribishe nyote kwa wingi wenu kwa ya club Yanga. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wenzangu ambao niko nao hapa mezani kwangu. Ninaye mwanasheria wa klabu yetu Young Africans, kaka yangu Simon Patrick, na kushoto tunaye wakili Didas ambaye yeye anatoka kwenye jopo la wanasheria wa klabu yetu ya Young Africans. Lakini wa kipekee kabisa tambue uwepo wa wazee wa klabu yetu ya Young Africans ambao nimewaona wako hapa. Nitambue pia uwepo wa wanachama na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao pia wamekuja hapa makao makuu ya klabu kupitia siku ya leo. Kufungua mkutano wetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick aweze kuzungumza. Baada ya Simon Patrick kuzungumza, tutakuja kuambiana utaratibu unaofuatia. Simon Patrick, karibu.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza nitaanza kwa sababu mmekuwa mkinipigia simu toka asubuhi kutaka kujua sintofahamu inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu klabu ilikuwa tayari imeshaitisha press, nikaona vyema ongea na waandishi mmoja. Tutatumia fursa hii kuweza kuzungumza kitu gani kinaendelea. Baada ya hapo, labda kama kutakuwa kuna maswali ndio tutaweza kuulizana. Hivyo basi, kwa ufupi ningependa kuanza moja kwa moja na kuwapa taarifa fupi kwa kitu ambacho mmekuwa mkikiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Yanga, amini kesi iliyokuwa ikihusu klabu ya Yanga na uongozi wake kwamba unahitaji uondolewe madarakani. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, watu wawili chama wa klabu ya Yanga kama mahakama Kisutu, watu hao ambaye mlalamikaji namba 1 na mtu wa pili alikuwa anaitwa Bwana Geoffrey Pombo kama mlalamikaji. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini la klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba 1, dhidi ya Mama Fatma Abed Amani Karume kama mlalamikiwa namba 2, dhidi ya Bwana Abed mlalamikiwa namba 3 na dhidi ya Mr. mzee wetu Jaber Katundu kama mlalamikiwa namba 4. Kesi hiyo mambo mengi sana, lakini kuweza kusummarize kwa ajili ya kikao hiki, kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, ya msingi mbele ya mahakama ya walikuwa wakidai kwamba hawalitambua baraza la wadhamini la, wakidai hilo limeingia kwenye uongozi kwa mjibu wa katiba ya mwaka 2010 ambayo wao wanajiliwa kwa msajili wa. Lalamiko lao kubwa la msingi lilikuwa ni ambalo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha rais wa klabu ya Young Africans Sports Club Idi na Arafat Haji na ya na viongozi wote kigezo cha wanachama batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote.
Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao, kwa hao watu wawili, Bwana Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa namba 1, sainiwa na Mama Fatuma Karume kama mlalamikiwa namba 2, na ulisainiwa na Jabir Katundu kama mlalamikiwa namba 3, akidai kwamba hawa wote wamemteua kuwawakilisha kwenye mwenendo wa kesi hiyo, Mama Fatuma Karume na Mzee Jabir Katundu. Mnamo mwezi wa 5 mwaka huu 2024, walalamikaji hao pia walipeleka maombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu pale pale, ambao walikuwa wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini la klabu ya Yanga na kuutoa uongozi wote wa klabu ya Yanga na kutaka wakabidhiwe timu na asset zote za klabu ya Yanga waendeshe wao. Baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi wamepeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama iondoe uongozi mzima wa klabu ya Yanga na timu hiyo wakabidhiwe wao. Baada ya kupata taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongora na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa moja kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji, Ahmed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Mzee Jabir Katundu, Mama na klabu ya Yanga nzima mbele. Jambo la pili tuligundua kwamba Ali Abeid aligushi sahihi ya club kwa mwenyekiti wa baraza la madhamini wa club, aligushi sahihi ya Mama Fatma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatma Karume, huku Mama Fatma Karume hajui kinachoendelea. Ya Mzee Jabir Katundu kwenye yeye japo hakulizia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la dhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu Mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatuma Karume, ikionekana Mama Fatuma Karume kasaini kumpa mandate huyu mtu wakilishe. Ya tatu ni ya Mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu Mzee Katundu ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abed Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga kwa sababu hawakuwa mamlaka ya kisheria kitabu locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuligundua, klabu iligundua au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma yao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2003. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kuomba kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, club itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyowaambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na haki wa kisheria, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya sheria za nchi, na ni kosa la jinai ukafoji sahihi kwenda kudai kwamba wao wamekutuma wawakilishe, kumbe hawaja hiyo. Kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya kama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala la propaganda ni swala la kisheria, basi na sisi rasmi ya kisheria ya kuzuia hukumu hii. Jambo la nne ambalo klabu imefanya, tumeshawasiliana na mama kiongozi wetu Yanga, Mama Fatuma Karume, na mzee wetu mzee Jabri Katu, waweze kushirikiana na wa kesi ya jinai kwa kugushi sahihi zao au bila kufahamu kitu gani kinaendelea. Ndugu yangu Ali, hii ni moja ya kitu ambacho klabu ya Yanga tumejizatiti kufanya kabisa, kwa sababu hiki si kitu kizuri kwa jamii yetu. Jambo la mwisho ni kwamba wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, Engineer Hersi Al Saidi umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, Kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Hayo na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi. Jambo lipo sehemu salama na jopo unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imesha. Yangu Ali Shabani Kamwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.